Baada ya kupata ushindi?
Najisikia vizuri sana. It's a dream come true. Yeah.
Ulikuwa unajionaje wakati ambapo ulikuwa kila vipengele ambavyo wenzio wanatajwa wewe ulikuwa huwezi kupata? Ulikuwa unajisikiaje?
Nilikuwa najisikia furaha kwa sababu kufika kwenye top 5 ya kipengele fulani ni achievement mojawapo. Kwa hiyo nilikuwa nafurahi, pia nilikuwa nafurahi kwa ajili ya wenzangu ambao wameweza kushika zile nafasi kwa sababu I know they deserve it. Majaji hawezi wakawa wanadanganya, kwa hiyo I know they deserve it and I'm super glad for them and I was happy for them too.
Tungetamani kujua experience wakati uko kwenye mashindano, experience ilikuwaje? Huu mkoa wako
Kwa kweli it has been a long, long journey mpaka kufika siku ya leo, yani nilikuwa nasema asante Yesu kwa sababu it has been a long journey yenye changamoto, lakini pia mafunzo mengi tumeyapata, sio tu ya umisi urembo, lakini pia kimaisha zaidi, kukaa na watu wengi zaidi ya 20 ni kitu ambacho yani ya hectic kidogo. Kwa hiyo nimejifunza mengi, nimepata experience kubwa kutoka kwa kila mshiriki, nimeweza kuchukua kila kitu, sio kwamba I was perfect au I am perfect, lakini niweza kudokoa dokoa vitu fulani kwa washiriki wenzangu ambao they were doing good. Yeah.
Wakati maswali kama vile ulikuwa unalia hivi. Shida nini?
Kwanza kabisa sikuamini kufika top 5. Yeah, na pia nilikuwa yani I was overwhelmed kwamba yani I wanted to expose more about my project ambayo inahusiana na autism, yani usonji. Kwa hiyo nilikuwa maneno yamenijaa, lakini how to speak them out, it was such a challenge. Lakini namshukuru Mungu nimeweza ku speak out and I hope I'm going to raise awareness about autism in our country zaidi na zaidi. Yeah.
Ukiachana na tabia, kitu gani kingine umejifunza ukiwa kambini?
Nimejifunza mambo mengi. Nimejifunza kwenye catwalk, nimepata experience ya mambo challenges mbalimbali ambazo tulikuwa tunapewa. Kwa hiyo yeah, nimejifunza mengi kupitia kambi ya Miss Tanzania 2020.
Tegemee project yako inaanza lini?
Project is ongoing, sio kwamba nimeianza leo au jana. Yeah, kwa hiyo mtegemee makubwa, mtegemee kusikia kuhusu autism, mtegemee kuona mabadiliko ya Tanzania kupitia project yangu. Asante.
Maisha mamisi ni project, lakini mamisi wengi project zao zinakuwa zina impact katika jamii kwa ujumla. Unakuta wanagusa watu mmoja mmoja tu. Yako unahakikishia vipi Watanzania kwamba utagusa watu wengi zaidi?
Kwanza kabisa nimeanza kwa kugusa watoto nikiamini kwamba ndio njia sahihi ya kuanza, kwa sababu ukigusa watoto ni kama umegusa jamii nzima, kwa sababu wanakuwa na ukiwasaidia wao watakuja kusaidia watu wengine. Kwa hiyo nimeanza na watoto, lakini nitaendelea zaidi ku raise awareness about autism na kuwasaidia ku improve lives of autistic individuals in our country, not only children but watu wote.
Kwanza sasa hivi unakuwa star, umejipangaje kuishi katika maisha ya ustar?
Nimejipanga vizuri nikimtanguliza Mungu kwa sababu naamini chochote siwezi bila Mungu. Kwa hiyo nimejipanga vizuri kabisa nikimtanguliza Mungu mbele kwanza.
Unaahidi nini Watanzania kuelekea Miss World?
Naahidi mambo mazuri, nitaenda kuiwakilisha nchi yangu vizuri kwenye mashindano ya Miss Tanzania, Miss World. Kwa hiyo wategemee mambo mazuri, talent, vipaji vingi nitavionyesha kupitia Miss World. Natokea wilaya Kinondoni, nawakilisha Dar es Salaam Zone.
Unadhani ni nini kilichofanya ukashinda ukawabwaga wengine 20?
Ni kujituma kwa kweli, ni kujituma. Sasa kwenye mazoezi nilikuwa nikipata shida kidogo naumia, lakini nilikuwa nasimama nasema I came here for the crown, I came here for the title, na sio tu about the crown lakini experience na kila kitu. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi kusimama na kuendelea kwenda mbele, na hisi hiyo ndio imenisaidia sana kufika mahali hapa nilipo.
Kuna watu hawamfahamu Rose. Rose ni mtu aina gani?
Rosie ni mchakarikaji, japo ni mtoto wa mwisho, lakini ni mchakarikaji sana. Ya, na pia ni mtu wa watu, ni mtu ambaye anapenda kusaidia watu. Ndio maana hata kwenye project yangu imeweza kunisaidia
Swali la mwisho jamani.
kuifanya vizuri.
Swali la mwisho, swali la mwisho.
Nasoma chuo kikuu Ardhi mwaka wa pili. Thank you.